Katika dispensary. Lakini ningependa kuambia rais kwamba hata kama matibabu ni bure, watu wanafika kwa hospitali na hakuna dawa, hakuna dawa. Sasa wewe unaweza sema matibabu ni bure, lakini kwa dispensary hapo watu wanaenda hakuna dawa. Matibabu ni dawa. Na mimi ningependa kuomba kwamba the national government ambayo inaongozwa na Rais William Ruto iwachilie pesa za county haraka haraka, ifike katika county governments, ndio madawa zifike katika hospitali. Mheshimiwa William Ruto, it cannot just be a presidential pronouncement kwamba wewe umekaa Nairobi unasema watu watibiwe bure na hakuna madawa hapa chini. Mimi ningependa kuomba gavana wa kaunti ya Kakamega, pia wewe ukipata hiyo pesa, you must prioritize medication katika hospitali zetu. Hospitali ya Malava sasa hivi ukienda hiyo hospitali hakuna kitu kwa hiyo hospitali. Ukienda kwa hiyo hospitali, ningependa kuomba muweke madawa, muweke madaktari wa kutosha. Ukiangalia sasa hivi maneno ya SHA, wanasema kwamba pesa za SHA zinatumwa kwa hospitali, lakini ukiona hospitali za Kakamega zinafungwa. Ukiona St Mary's Hospital imefungwa kwa sababu SHA haijalipa pesa na deni ya St Mary's Hospital. Lakini ile kitu inanishangaza hapo St Mary's Hospital, hospitali imefungwa, lakini mochari inafanya kazi. Hawa watu wana mpango gani na sisi ba? Mimi ningependa kuchallenge viongozi hawa ambao wanakaa na rais, kabla mseme jambo lolote, make sure that our hospitals are operational. Hawezi kuja kutuambia unataka kitu ingine na sisi tunakufa. Mimi ningependa kuomba tafadhali, tuhakikishe matibabu inafanya kazi. Jambo la pili, vile vile mimi naunga mkono viongozi wa kitaifa ambao wanasema ni lazima tupigane na ufisadi, because wale watu wanakula pesa ya wananchi ndio wanafanya barabara zetu haziundwi. Wale watu wanakula pesa za wananchi ndio wanafanya hata madawa hazifiki kwa hospitali. Mimi naunga mkono president juzi alisema kwamba kuna watu corrupt katika bunge, kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuhongwa, walihongwa milioni 10, na akasema atataja hao watu. Mimi ningependa kuuliza rais.